Lengo la mafunzo haya, Mkurugenzi Mkuu, tulifikiria kwamba kwanza tutekeleze wajibu wetu wa kisheria wa TCRA wa kutoa mafunzo kwa wadau wetu, jambo la msingi sana. Lakini tunataka kuboresha mahusiano kati ya TCRA na wadau wetu kwa utaratibu wa mashauriano. Mafunzo ni sehemu ya mashauriano, tunaelewana. Unaposema hivi kisheria iko hivi na wewe lazima ufanye hivi, tunashauriana. Unasema ni kweli, tunafuata. Lakini tunataka kupunguza au kuondoa kabisa makosa ya maudhui mtandaoni. Mnapokuja hapa kuhukumiwa na kamati ya maudhui, sisi hatufurahi. Hatutaki tuwahukumu kwamba wewe umekosa, wewe umefanya hivi. Hapana. Tunataka tuwe wote pamoja katika kuboresha maudhui mtandaoni. Lakini Mkurugenzi Mkuu, tunatoa elimu wadau wetu ili watoe huduma ya maudhui mtandaoni kwa msingi ya maadili ya utangazaji na uandishi wa habari. Nadiriki kusema kwamba mafunzo haya yataimarisha mahusiano yetu kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na wadau wetu. Lakini vile vile nina imani kubwa kwamba yataimarisha utendaji kazi wa vituo vya maudhui mtandaoni.
Ni ubunifu tu. Sasa mimi niwaombe kabisa kwamba tusifikiri habari za matukio, breaking news, ndio zitatupatia viewers. Concentrate kwenye sehemu fulani. Unaanzisha jarida linakupa elimu ya mambo fulani, mambo fulani ambayo yanafanyiwa utafiti. Tafuta eneo ambalo msikilizaji au mtazamaji akifuata ile linki kila siku anaona kuna kitu anapata. Utaona kwamba fikra zako na umetoka kwenye ile taratibu ya kawaida ya kutafuta soko na umeingia kwenye soko fulani, na utaona utapata followers na viewers nyingi. Kwa hiyo tuko hapa kubadilishana mawazo, lakini tubadilishe mwelekeo wa namna ya kutoa maudhui mtandaoni.
Majuzi hapa mnakumbuka rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametugusagusa kidogo, akasema siku hizi mitandao, matangazo ya mitandaoni yamekuwa kidogo yana mushkili. Si mmemsikia kwamba kuna vitu tunavyoviweka kule kama maudhui ambavyo havipendezi, na sasa hivi mambo haya ya matangazo ya mtandaoni hata watoto wadogo wanatazama. Sasa mimi nawaombeni kitu kimoja kwamba yale mambo tunayoposti yale kwenye mitandao yetu tuhakikishe yana heshima, tuhakikishe kwamba hata shangazi yako akiona, baba yako, mjomba wako akiona, hayatii aibu, au mwanao hayatii aibu. Yawe ni mambo ambayo ya kuelimisha, mambo mazuri. Tuache yale mambo mabaya. Siku moja alikuja mtu mmoja hapa kwenye nini yake, channel yake alikuwa ameweka vitu vibaya vibaya. Mambo haya ya mimi naita mambo ya chumbani, mambo ya ngono ngono ya chumbani haya. Sasa unamtazama anavyomhoji huyu mtu mwenye tabia ile, huyu mtangazaji unamuona anachekelea, yani akiuliza swali tena anauliza yale maswali ya kumchokoza apate kujiachia zaidi. Huyu mtu tayari anazungumza lugha chafu, lakini unaona yule mtangazaji anamuuliza maswali ya kumchochea ajiachie zaidi. Na huyu anapojibu, huyu mtangazaji muuliza maswali, unamuona anachekelea kabisa kwenye screen, anaonekana. Sasa tukamwambia, mambo yale kumbe ina maana na wewe yalikuwa yanakuvutia, maneno yale machafu yalikuwa yanakuvutia. Kwa hiyo najaribu kusema hapa jamani ni kwamba utangazaji sio wa chumbani kwako, sio wa kwako binafsi. Utangazaji unakwenda kwa umma, mamia kwa maelfu ya watu wanakutazameni. Kwa hiyo tunaposti mambo haya tujitahidi kwamba tuwe wastaarabu, tuwe waungwana, tuweke maudhui ambayo yana heshima, ambayo hayatamuudhi mtu.